Huyo ndugu yangu mwenyewe tu. Kazi na pesa. Wewe tuna undugu naye mpaka nikupe kazi bure.
Isha, kumbuka wewe ni rafiki yangu sana wa karibu. Alafu tumefanya madili mengi. Hebu nipe hilo hilo dili bana. Sawa? Kwa leo niko vibaya. Kwa leo niko vibaya. Alafu then nikipata nitakupatia.
Ujue nawe unazingua wewe. Wewe unajua kama unazingua? Kuna demu nimemuona. Yaani ni bonge la piskali. Unajua piskali? Hey. Yaani nilivyoiona tu ile kazi, nikasema hii siengo. Huyo demu anaitwa Mwantumu.
We. Hapo sasa mwanangu umenikosha. Hiyo mali ya wapi?
Ile ni toto la kichuga chuga lile.
Chuga. Vitu vyangu hivyo. Wasikia? Vipi? Maelekezo ya namba ushachukua?
Namba yake sina.
Sasa unanileteje mchongo ambao hata hujakamilika ndugu yangu?
Mimi kuna mchongo ambao huaga nashindwa.
Hapana, kujua.
Sasa sikia. Mimi naenda kufuatilia hiyo issue ya namba. Kwa hiyo nenda kafanye fanye basi. Sio mtu nikatafute namba kule afu uniletee mzigo usiniletee.
Wewe maliza kila kitu. Sawa? Ukishamaliza ni cheki na kufanyia muamala chapu.
Au vipi?
Usinipange tena. Sawa mwanangu? Haya, poa poa.
Kambega. Kambega. Mlango wote umefungwa. Asante. Asante.
Ah, Katutu.
Oh, kaka.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu wifi.
Asante za hapa jamani.
Salama. Karibu, maana kakako wenyewe ndo anafika sasa, yaani toka alivyoondoka asubuhi. Sasa hivi ndo anarudi, maana anapenda kuzurura huyu. Hata kufika nyumbani hajui.
Sawa, shikamoo kaka.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Hata usimsikize wifi yako. Sio nimeondoka muda mrefu sana. Nimeondoka muda, yaani mida hii tu. Nikaenda kwa Mjape, nimeongea naye. Sasa hizi narudi ndio huwa anaanza kulalamika. Yeye anapenda muda wote tukae hapa, tunafurahi, tunacheka. Ndio ana furaha mwenyewe.
Mnapendana?
Nimewaita niwaambie hali inazidi kuwa mbaya upande wangu, na mkuu hataki kunielewa kabisa. Naombeni mnisaidie, na nimebakiza siku 2 tu.
Mama Shadia, sisi wenyewe tumeshachoka kulihangaikia hili swala. Hebu fanya jambo basi.
Mbaula, nafikiri nitafanya jambo gani? Na nimebakiza siku 2 tu, na mkuu hataki kunielewa kabisa. Huyo mtu nampataje?
Kaka baba, nimekuja mama kanituma. Anakuita.
Mbona ghafla sana?
Ndio hivyo mimi sijui, kaambia enda kamuite kaka yako na shida naye.
Kwa usalama yake.
Kwa usalama.
Sawa. Mimi nitakuja ila sio saa hizi. Nitakuja hata baadaye. Sababu sasa nimechoka. Sasa unajua unaona jua hili.
Saa ngapi? Maana kasema ukimuona mbee afanye haraka aje.
Kwani lazima leo?
Leo lazima.
Basi sawa, mimi nitaenda jioni. Nitakuja nikishapumzika, nikioga maji, jioni nakuja.
Sawa.
Bora tu hivi ulivyofika leo nisaidie kupika.
Kupika? Mwenyewe kaka anajua kama mvivu kupika, nyumbani sipendi kupika. Katika watu walivyo kupika mimi namba moja.
Leo tu tena chakula chenyewe cha mchana, cha usiku napika mwenyewe.
Tanisamee, sipiki. Siku nyingine.
Dada, hivi kuna ubaya gani leo ukikaa hapa tukashinda hapa ukapika tukala? Huoni furaha kweli?
Ah, mimi kwa leo mtanisamee. Sasa naye kwa nini usimlete nyumbani kuja kumuona mkwe?
Mashade, usijifanye ni mtoto mdogo. Wewe si una mdogo wako Tendu? Kwa nini usimtoe tu?
Haswa kuliko sisi kwenda kuuza roho zetu, maana kazi tunaifanya imeshakuwa ngumu kwa upande wetu.
Nadhani mnajua kwamba Tendu ni mwanachama mwenzetu na mmemtoa mwanawe. Inawezekana vipi? Naombeni mnisaidie.
Kama kukusaidia, tumeshakusaidia vya kutosha. Kilichobaki, kaa, fikiria, fanya maamuzi.
Sawa, bora afanye maamuzi.
Sawa. Nyie ni wenzangu na nyie ndio wanachama wenzangu. Naombeni mnisaidie. Nimekwama. Naombeni msaada wenu ili tuweze kumpata.
Sawa.
Sawa. Nyie nendeni. Mimi nitajitahidi kila linalowezekana.
Huyu atakuja, tamleta.
Ah, sawa jamani, mimi naondoka.
Kwa hiyo atakula utaki?
Mimi nimeshiba na na haraka, mama kaniambia nenda haraka urudi.
Sawa, kwa kuwa umekataa mwenyewe, sisi hatuna neno. Ingekuwa tumekunyima tungesema kwamba utaenda kutusimulia. Leo umekataa mwenyewe, haina shida.
Haya, kwa elimu.
Amsalimie mama, mwambie jioni nitamkuta.
Haya.
Karibu.
Ah.
Vipi mbona maji hapa?
Anataka kufua.
Anataka kufua? Imekuwa afadhali.
Afadhali? Yaani
si unanifulia mke wangu, nguo zangu na michafu?
Ah, hapana. Ukitaka kufua mwenyewe.
Wewe tena kudeka.
Ah.
Ah, faida.
Mambo vipi?
Fresh mzima.
Ah, namshukuru Mungu. Hali yako vipi?
Fresh mwanangu.
Uko poa?
Poa kabisa.
Vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi? Uko kimya tu kuhusu ule mchongo vipi?
Ile issue inaweza ikakaa safi kidogo ina utata.
Una maana gani?
Mwanangu yule dem si mke wa mtu yule.
Mke wa mtu? Mke wa nani?
No. Mke wa Mbega.
Mbega? Mbega ameoa?
Ndio hivyo.
Acha masiala bwana. Mimi naona wewe hiyo kazi imekushinda.
Kinachoshangaza nini kwamba hawezi kuoa au?
Wewe sikia, acha utani bwana.
Hebu sikiliza kwanza. Hivi mimi kuna habari ambayo huwaga naitoa hapa mtaani kwa ya uongo?
Wewe mwenyewe unajua sina kazi. Kazi yangu mimi kuchunguza maisha ya watu. Nijue maisha ya mtu yako hivi nipate kusambaza. Afu leo niambie kwamba yani mimi mwenzako, yani ukiona kitu nishakiweka mtaani. Ujue nimekifunywa kweli.
Kwa sababu unajua unachoweza kuniambia sikielewi. Kwa sababu Mbega mimi naimjua mimi, Mbega hawezi kuoa.
Kwa sababu
Mbega huyo au huyu Mbega anashinda naye kijiweni kila siku kule, Mbega ni kuoa. Kwa kipi alichonacho? Eh?
Sasa sikia mwanangu. Mimi madili nayo tushafanya sana. Yaani mimi mwenzako mbea, yaani ni mbea, ukisikia mbea ndio mimi hapa. Ila kwenye swala la mke wa mtu mwenzangu, wapi? Unikamati.
Mimi ndo nakwambia sasa, Mbega hawezi kuoa kwa sababu anaoa kwa kipi? Kwa kile kibanda alichonacho, kama kibanda cha mpira.
Acha dharau wewe. Wewe unavyomtaka binti wa watu, una kitu gani hapo ulipo?
Mimi naona kazi imekushinda. Sasa iko hivi. Ngoja nitafute mimi mwenyewe namba. Alafu then nitamaliza kila kitu.
Mimi kazi hajanishinda.
Mama mkuitia nini? Mbona umerudi afu upo kimya uzungumzi chochote?
Mke wangu, kwa nilipofikia najiona kama Feruzi sasa. Wema wangu ndio ulioniponza na sasa machungu ya dunia nayaonja mke wangu.
Kwa hiyo sasa mimi cha kukusaidia, nitakupa namba ya yule demu, ila fanya hivi, chekecha basi.
Yaani wewe unataka hela tu wakati kazi umeshindwa. Sasa iko hivi, nisubirie nimalize mwenyewe kila kitu mchezo. Wewe si umekushinda? Hiyo kazi nitaifanya mimi mwenyewe, namba nitatafuta mwenyewe na huyo demu nitachonga naye.
Unaniambia kazi sijaifanya? Wewe ungemjua yule kama anaitwa Mwantumu bila mimi? Au ungejua hapa kijijini kwamba kuna piskali imeingia bila mimi? Bwana we, wewe unaenda kutengeneza mwenyewe, unaenda kumaliza. Nipe changu, mimi namba nitakupatia. Alafu nitamalizana yenyewe.
Usiwaze, wewe si jamaa wangu bwana. Hatuwezi kutupana kwenye hili jambo. Sawa, nikishamaliza kila kitu hela yako nitakutumia. Au utakuja kuchukua hata maskani.
Ila yule mke wa mtu litakalo kukuta mimi sihusiki.
Haya poa bwana, tuonana baadaye.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kama ni ng'ombe basi nimeshindwa na nundu yangu. Na siwezi kuvunja banda eti kisa nundu yangu.
Bado sijakuelewa. Kwani huku mama kaongea nini?
Mke wangu, tutaongea baadaye. Naomba chukua ile shati. Kaliweke ndani. Nimeokota njiani nikiwa nakuja huku. Kwa nitalivaa hata kazini.
Sawa. Je, nikakuwekee maji kwanza. Alafu ile shati nitaliingiza ndani nikishalifua kwa sababu sasa hivi bado chafu.
Sawa mke wangu.
Oh, vipi Sabla?
Safi za sasa hivi.
Ah, salama tu, sijui huko utoka.
Salama.
Eh, niambie.
Safi. Mbaula, Unajua mimi nimechoka sana. Yaani naona kabisa naenda kuumia kwa kosa lisilonihusu.
Sabla, hata mimi hicho kitu nimekiona na ndio maana sasa hivi nipo busy sana. Ndio maana unaniona sasa hivi sifuatilii sana.
Basi sawa, acha niende kwa Mkigani nikaongee naye, nimsikilize na yeye anasemaje.
Basi sawa, nenda afu tuone atakujibu nini. Atakachokujibu tutakuja tutajadiliana, maana kama kuwasaidia tumeshawasaidia sana.
Haya, basi na yeye nenda kwa Liumba ukaongee naye na yeye tumsikilize anasemaje. Kisha tukikutana tutaongea.
Hiyo haina shida. Mimi najua Liumba hawezi kutupinga. Nitaonana naye, nitaongea naye.